Kwa umoja huu ambao ndugu wananchi wa kata Mwangata umeendelea pia kuuonesha, mimi naendelea kuwapa pongezi. Hamjawahi kuniangusha kwenye shida kama hizi, tumekuwa tukiendelea kushirikiana kama ambavyo Sheikh amejaribu kutuhusia hapa kwamba tuendelee pia kuwa na umoja huu. Tunaposikia majanga kama haya tuweze kusogea kwa urahisi, tuweze moja kuwafariji wenzetu, lakini pia kuja kumhifadhi marehemu katika maeneo haya ambayo ni swala la ibada, lakini pia ni agizo la Mwenyezi Mungu kwamba tujapofikia kwenye level za mauti basi lazima tuhifadhiwe katika maeneo kama haya. Lakini niendelee kusisitiza yale ambao mara kadhaa mashehe wamekuwa wakisisitiza, maeneo haya ni maeneo ya ibada pia. Tunapokuwa tumetoka majumbani kuja huku huwa tunakuwa tumemaanisha. Sasa ingawa watu huwa wanakwenda wanaweka mazoea, yani anaanza kuzoea, anakizoea kifo. Ndugu zangu, kifo hakizoeleki. Shehe anasema inawezekana mmoja wetu akaja kalala hapa. Yaani unaposema hivi ukianza kufikiri hivi naweza kuwa mimi. Yaani hakuna anayependa umauti hapa. Lakini umauti ni amri ya Mwenyezi Mungu. Tunalazimika tu kuja hapa, lakini kama kungekuwa na uwezekano wa kukimbia kifo tungeweza wengi hapa tukakimbia sana. Kwa hiyo maeneo haya ni ya ibada, na wahusia wale ambao wakija kwenye maeneo ya makaburi wakaendelea na stori zingine. Binafsi mimi naudhika, lakini mimi naamini wako watu kadhaa na wenyewe wanaoniunga mkono kwamba tabia hiyo pia haikubaliki. Unafika hapa mtu hashughuliki, hajachimba kaburi, hajabeba mwili wa marehemu, hajashughulika walau kupata hata chepe moja tu ioneshe ishara kwamba alikuja huku akiwa amemaanisha, hajashughulika kabisa. Lakini ukiwa umekuja hapa kama mwanaume, tunakuja wote kwa jukumu moja la kuzika. Na mashehe na mapadri wamekuwa wakituhusia mara nyingi sana kwa maeneo haya tunapaswa kuwa na utulivu wa pekee, kwa sababu kwanza ni muda mfupi, hatuchukui kutwa nzima hapa, lakini hatui wavumilivu. Yaani wewe muda wote unatembea na biashara na biashara. Mimi sidhani kama muda wote biashara, lazima kuna mambo mengine ya majungu. Yaani lazima utakuwa na umbea, sababu haiwezekani wewe muda wote unaongea biashara. Hiyo kitu kitakuwa cha aina gani? Kama kiongozi nikinyamaza kwa zamu yangu nitakuwa nakosea sana. Na wasi na nyinyi mwe mabalozi, tukifika hapa wote tuelekeze macho hapa, tuelekeze mbele hapa, dakika chache tusikize neno la Mwenyezi Mungu. Tumetingwa sana, hata yale wanayosema hapa wala pengine tupate, bala basi tuje tupatie hapa, angalau tukipata chaji ya maneno ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukawa wema kwa binadamu wenzetu, lakini pia tukawa wema kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana, tuyazingatie sana ambayo watumishi wa Mungu hawa wamekuwa wakituhusia mara kwa mara.